Neno kutoka kwa mhubiri wetu. Kwa hiyo tutamwomba mhubiri asimame na tutampigia makofi na vigelegele. Karibu mwalimu siku ya leo. Asante, karibu.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amani ipo. Furaha ipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo nina furaha na furaha hii nimeanza kuiona toka nyumbani na mpaka muda huu naona kama tumebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo hatutakuwa na mengi ya kusema, tutaongea machache. Kwa hiyo tusiogope. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo tutaomba watoto watulie ili tuweze kuelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe tena. Siku ya leo tutakwenda kuongea kuhusu hila za watu wabaya. Leo tutakwenda kuongea kuhusu hila za watu wabaya. Nafikiri neno hila tunalifahamu sisi wote. Kwenye neno letu hili la siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo mawili. Neno la kwanza tutaangalia mtu mbaya anaweza kukufanyia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu la pili tutakwenda kuangalia nini ufanye ili kuepuka hila za watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwenye maisha tunayoishi tunakutana, tunaonana, tunajuana na watu wengi, tunaongea na watu wengi, lakini kama mtu hajakwambia anachopitia, unaweza ukafikiria labda ana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na watu wengi, tunawajua watu wengi, tunapiga stori na watu wengi, lakini kama mtu hajakwambia anachopitia, unaweza ukafikiria labda ana amani ya moyo. Unaweza ukafikiria labda nyumba yake ina amani. Unaweza ukafikiria labda maisha yake yako vizuri. Kumbe kuna changamoto nyingi sana anazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini mara nyingi watu wanaokuwa wabaya wa wengine wanakuwa sio watu wa mbali, wanakuwa ni watu wa karibu, wengine marafiki, wengine ndugu, wengine majirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watu wanaowapitisha wengine kwenye matatizo mengi wanakuwa sio watu wa mbali, wengine ni watu ambao hauwezi kulala bila kuwapigia simu, hauwezi kulala bila kuonana nao hiyo siku. Lakini ni hao hao ambao wanakupitisha kwenye changamoto za ajabu. Na mara nyingi watu hawa ni wa kwanza sana kukusogelea. Anapenda ajue unaishi vipi na familia yako. Anapenda ajue umeamka vipi na mume wako na watoto wako au na mke wako.
Anataka afahamu kila jambo linalopita kwenye nyumba yako. Lakini anapotambua yale maisha mnayoishi sio kwa nia nzuri, moyoni mwake anakuwa ana kinyongo, moyoni mwake anakuwa hana amani, moyoni mwake anakuwa hana furaha kabisa. Lakini akisikia kwamba umegombana na watoto wako au na mtoto wako au umegombana na mke wako au na mume wako, badala ya kukusaidia awe msaada kwenye familia yako au kwenye maisha yako, anakuwa ni wa kwanza kuchochea. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Sasa unaweza ukashangaa kwamba mbona matatizo mengi yanapitia familia yangu, mbona watoto hawanielewi, mbona mke wangu hanisikilizi, mbona mume wangu amekuwa hivi. Lakini kumbe yupo mtu ambaye unamuona ni ndugu, ni rafiki, ni jirani, kumbe yeye ndiyo sababu. Lakini kuna mambo mengine yanapita kwa nguvu za giza. Yaani mtu hatulii, anaweza pia akakutafutia waganga na wachawi ili kuhakikisha hauna amani kwenye familia yako. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Tunaongea kuhusu hila za watu wabaya. Hila ni mambo mabaya. Hila ni mambo mabaya ya mtu au ya watu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba msomaji atuandalie kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 6. Msomaji karibu, Hesabu 22 mstari wa 6. Twende haraka haraka kidogo kwa sababu muda wetu ni mchache na tunataka tuwahi kumaliza mapema. Hesabu 22 mstari wa 6. Karibu kama umepaona. Hesabu 22, 22 mstari wa 6.
Hesabu 22 mstari wa 6 inasema, basi njoo wewe
Mstari wa 6. Karibu. Ndio. Basi njoo wewe
na kusihi unilaanie watu hawa,
na kusihi unilaanie watu hawa,
maana wana nguvu kunishinda mimi,
maana wana nguvu kunishinda mimi,
labda nitawaweza,
labda nitawaweza,
tupate kuwapiga,
tupate kuwapiga,
niwafukuze watoke
niwafukuze watoke
katika nchi yangu.
katika nchi hii yangu.
Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie
Kwa maana najua yeye umbarikie ubarikiwa,
na yeye umlaanie hulaaniwa.
na yeye umlaanie ulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za Balaki na Balaamu. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu, na kipindi hicho Waisraeli ndio wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Walikuwa wanafanya kambi kwenye sehemu tofauti tofauti, lakini huyu mfalme wa Moabu Balaki alipowaona aliogopa, alitishika, ikabidi amtafute mganga ambaye amejulikana kwa kuwalaani watu au kwa kuwatendea watu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa? Akatafutwa mchawi anayeitwa Balaamu ili aje kuwalaani hawa Waisraeli ambao hawajamchokoza, wapo kwenye njia yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maisha ya watu wengine yalivyo. Unaweza ukawa hauna shida yoyote na mtu yeyote, unaishi tu kwa amani maisha yako, vile unavyotaka wewe kuishi, lakini kumbe unamchukiza mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mtu anaumia moyoni mwake vile unavyoishi, anakutafutia waganga na wachawi, anatafuta kundi la watu ili wakupige vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu kama hao wapo na wanasumbua kweli kweli. Sasa unaweza ukashangaa kwamba shida ambayo imetokea kwako haiishi, haiishi. Kwa nini huyu mwanangu amekuwa hivi? Kumbe kuna mtu mwingine huko nje anamshika masikio, lakini kwako anakuwa ni rafiki, lakini kwako anakuwa ni ndugu. Sasa unashangaa tabia hazibadiliki, mara mume amekuwa tofauti, mara mke amekuwa tofauti. Kumbe kuna watu wanachochea ambao unawaona wewe kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wapo, tunaishi nao na wanasumbua kweli kweli. Tunaomba usome Hesabu hapo hapo 23. Unaanza 11 unaishia 13. Hesabu 23 mstari wa 11 unaishia 13.
Nasema na Hesabu 23 11 hadi 13 inasema, Balaki akamwambia Balaamu,
Ndio. 11. Karibu. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
umenitendea nini?
Simama kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Balaamu alipoitwa alikuja na akawa kabisa ameshaandaa madhabahu ili kuwalaani Waisraeli. Tambua huyu ni mchawi, ni mganga, na kazi yake analipwa kwa kufanya kazi hiyo ya kiuchawi. Kwa hiyo wachawi wanatafutwa kwenye maisha ya watu wengine ili waje wafanye kazi. Sasa kule kwetu vijijini unaweza ukashangaa ulivyoenda kulala na kuamka asubuhi unakuta mazingira ya nyumbani yamekuwa tofauti. Kumbe kuna watu walikuja usiku kuwanga, kufanya mauchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa hii hali mbona sijaiacha jana? Kumbe kuna mauchawi yamefanyika. Endelea.
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
Nimekuleta ili uwalaani adui zangu,
Nimekuleta ili uwalaani adui zangu,
na tazama, umewabariki kabisa kabisa.
na tazama umewabariki kabisa kabisa.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu?
hainipasi kuangalia niseme neno lile ambalo Bwana ameliweka kinywani mwangu?
Balaki akamwambia, haya, njoo
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine,
tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona.
na kutoka huko utaweza kuwaona.
Utaona upande wa mwisho wao tu,
Utaona upande wa mwisho wao,
wala hutawaona wote.
wala utawaona wote,
Ukanilaanie hao kutoka huko.
ukanilaanie watu hao kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukafikiria labda vita imeisha, kumbe wale watu hawajamaliza, yaani hawajamalizana na wewe kabisa, wao wanaendelea. Balaamu alipotaka kuwalaani wale Waisraeli, Mungu akamwambia usiwalaani. Mungu akamwambia usiwalaani, wabariki. Kwa hiyo Balaamu akatamka maneno ya baraka. Lakini yule mfalme kwa sababu ya hofu hataki waendelee kubarikiwa, anataka laana isemwe kwao. Ikabidi amwambie yule mchawi, twende sehemu nyingine, labda tukienda huku utaweza kuwalaani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio tabia za wachawi na watu wabaya. Hawataki kuacha vita mpaka wahakikishe kwamba wamekuangamiza kabisa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Kwa hiyo wao vita yao inakuwa ni kubwa mpaka wahakikishe Wamekuangamiza na wewe hauna shida nao, unaishi maisha yako kama unavyotaka wewe, lakini wao wanaumia huko waliko, lakini wao wanahangaika huko waliko. Wanataka wajue umekula nini, wanataka wajue umevaa nguo gani, wanataka wajue marafiki zako ni watu gani. Lakini kwa vile hawataki kurizika, hata kwenye marafiki zako wanaingilia huko huko, maana wanataka kundi kubwa la watu ili waweze kukumaliza. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Lakini ni kweli hawa watu wanaweza wakafanikiwa kukumaliza. Ni kweli kabisa. Msomaji, tusomee kitabu cha Mathayo 14:1 hadi 13. Karibu msomaji, Mathayo 14:1 13.
Mathayo 14:1,
1 13. Karibu.
Mathayo 14:1 hadi 13.
14 1 kabisa. Karibu.
Inasema, wakati ule mfalme Herode
Ndiyo. Wakati ule mfalme Herode
alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu,
alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu,
na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana,
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani
akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia
kwa ajili ya Herodia. Simama kwanza.
mke,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Habari hizi tunazozisoma ni habari za Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Tumesema kwamba hawa watu wabaya wanaweza kabisa wakafanikiwa kukumaliza usipokuwa makini kabisa, na utazikwa na utakufa. Wanaweza wakafanikiwa. Sasa hizi habari tunazozisoma ni habari za Yohana Mbatizaji. Yule aliyembatiza Yesu alifungwa na mfalme Herode. Kwa nini alifungwa? Yohana alimwambia mfalme, usimuoe Herodia, ni mke wa ndugu yako Filipo. Ni aibu, ni makosa. Mfalme akachukia. Baada ya mfalme kuchukia, akamfunga Yohana Mbatizaji. Endelea msomaji.
akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia,
Akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia, mke wa Filipo ndugu yake Herode. Kwa sababu Yohana alimwambia,
si halali kwako kuwa naye.
si halali kwako kuwa naye.
Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii.
Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu. Simama kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Herode baada ya kumfunga Yohana alitaka kumuua, lakini akaogopa watu. Nikimuua Yohana hawa watu watakuja, yatakuwa ni maandamano, maana huyu Yohana ni nabii. Kwa hiyo akamweka gerezani. Endelea.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode,
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, yani birthday ya mfalme,
binti Herodia alicheza mbele ya watu,
binti Herodia, yule mwanamke ambaye Yohana alimwambia usioe, ni mke wa ndugu yako Filipo, binti yake wa huyo mwanamke, akawa anacheza mbele ya mfalme,
akampendeza Herode.
akampendeza Herode. Simama kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uone jinsi watu wanavyoseti mipango kwa ajili ya kwenda kufanikisha jambo fulani. Yaani kwa nchi nzima alikuwa ni binti ya Herodia peke yake ndo angeweza kucheza vizuri ili ampendezeshe mfalme. Sio kweli. Kwa hiyo ni mipango ambayo mfalme Herode na yule mwanamke walipanga ili kwamba waweze kummaliza nani? Yohana. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Endelee.
Akampendeza Herode,
Yule binti akacheza akampendeza Herode mfalme.
hata akaahidi kiapo ya kwamba
Hata akaahidi kiapo ya kwamba
atampa lolote atakaloliomba.
atampa lolote Aliloliomba.
Naye huku akichochewa na mamaye
Na yule binti akachochewa na mama yake, akasema,
akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Naye mfalme akasikitika,
Naye mfalme akasikitika,
lakini kwa ajili ya viapo vyake
lakini kwa ajili ya viapo vyake
na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye,
na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye,
akaamuru apewe.
akaamuru apewe kichwa cha Yohana.
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana kule gerezani.
Akatuma mtu akamkata Yohana kichwa kule gerezani.
Kichwa chake kikaletwa katika kombe,
Kichwa cha Yohana kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana,
akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye.
akakichukua akakipeleka kwa mama yake.
Wanafunzi wake wakaenda.
Simama kwanza. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Yaani uone mipango ya watu wabaya inavyosukwa. Yaani from nowhere mfalme yeye aliona watu wote ambao wangecheza pale ni binti ya Herodia ndo angempendezesha ili aombe kichwa cha Yohana. Sasa yule mama kile kichwa cha Yohana angeenda kupika supu au angekipeleka wapi? Yaani ili amziaki Yohana kwamba wewe ulisema nisiolewe na mfalme, nimekukomesha. Hila za watu wabaya. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Endelea.
Wanafunzi wake
Wanafunzi wa Yohana wakaenda
wakaenda wakamchukua yule maiti
wakachukua mwili wa Yohana wakaenda kumzika.
wakamzika. Kisha wakaenda wakampasha Yesu habari.
Kisha wakaenda wakampasha Yesu habari.
Naye Yesu aliposikia hayo,
Naye Yesu aliposikia hayo
aliondoka huko katika chombo,
aliondoka huko katika chombo
akaenda mahali pasipo watu,
akaenda mahali pasipo watu, faragani.
faragani. Na makutano waliposikia.
Simama hapo. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie tena. Watu wabaya wanaweza wakapanga mipango kwa ajili ya kukumaliza, na wewe usijue nini kinachoendelea. Kila mmoja wetu anajua anayopitia yeye mwenyewe, lakini wapo wanaolia, wapo wanaozungukwa, lakini unashangaa kwamba hujafanya jambo lolote, ila kuna watu wanaendelea kukusonga kwenye maisha yako. Bwana Yesu aturumie. Na haujui chochote, haujui chochote kinachoendelea. Unashangaa labda unaanza kuitwa majina huko mtaani, mara fulani fulani, mara fulani hivi. Wengine wanafika tu ya kukuita hadi mchawi, labda ni kwa sababu umewashinda, hatujui, lakini mipango inapangwa kwa ajili ya kukumaliza na wewe haujui chochote kinachoendelea. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo hizo ndizo habari za watu wabaya. Wakiamua jambo, hata kama ukiwa wa aina gani, wanaweza wakakumaliza. Maana wachawi na waganga wataitwa kwa ajili ya kusuka mipango ili kuyamaliza maisha yako. Tunaingia neno letu la pili. Nini ufanye kuepuka hila za watu wabaya? Ufanye jambo gani sasa? Yes, watu wamekusonga. Yes, unapitia matatizo. Yes, hauna amani. Haujui kinachoendelea. Haujui uende wapi. Nini sasa ufanye ili kuepuka watu kama hao? Tunaomba msomaji tuandalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza. Lakini unajiuliza nifanye nini kuepuka watu kama hao?
Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza.
19.
Ndiyo.
19 mstari wa kwanza inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli
Ndiyo. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya
Habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kuchoka kanisa. Sawa, tunaelekea mwisho. Tumesema tutaongea sana siku ya leo. Ufanye nini ili kuepuka hawa watu wabaya, watu wenye hila mbaya? Ufanye kitu gani? Kuwa ndani ya Yesu kunatuepusha na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kuwa ndani ya Yesu peke yake kunatuepusha na mambo mengi. Sisi familia ya Agape leo tunaweza tukafikiria kwamba labda sisi tuna amani tunapokuja kanisani hapa kila siku. Wengine wanapokutana kwenye kwaya, kumbe kuna watu huko nje wanahangaika na kile kinachofanyika hapa, watu wenye hila mbaya. Na nini tufanye kuepuka watu hao? Kuna watu wengine hawalali na yale maisha labda ya familia ya Agape. Unaweza ukashangaa, kuna watu wengine wanaitwa ni wachungaji, lakini kumbe wanaanza kuwatafuta wanafamilia wa Agape ili waweze kuwatenganisha. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Yaani watu wenye hila mbaya sio tu wakulenge wewe na familia yako huko nyumbani, lakini wanaweza wakaja hata huku kwenye hii kanisa au kanisa zingine. Lakini naongelea hili kwa sababu hii ndiyo familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiria labda tuko salama hivi tulivyo, kumbe kuna baadhi yetu wanatafutwa huko nje ili waweze kutenganishwa na familia ya Agape. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa wale wengine wanaoitwa wachungaji wanawapigia watu wetu simu kila siku. Mwiyo kanisa, tuko huyo. Mara mazawadi, mara manini. Akipata shida mwanafamilia wa Agape, unashangaa mtu wa familia nyingine huko ndio wa kwanza kwenda kumuona. Malengo nini? Amvutie ili atoke kwenye familia hii ya Agape. Bwana Yesu aturumie. Sasa hapa tumesoma habari za Eliya. Huyu Eliya alikuwa ni nabii na amefanya mambo mengi sana kwenye historia ya Biblia. Lakini siku hii alifanya mambo yasiyokuwa mazuri. Bwana Yesu aturumie. Ndio maana nimesema kuna watu wengine wanaweza wakawa ni wachungaji, kumbe malengo yao ni kutaka kutenganisha familia ya Agape. Mambo aliyoyafanya Eliya siku hii hayakuwa mazuri. Eliya alitafutwa na serikali akakimbia kwa sababu alikuwa anamuomba Mungu wa mbinguni. Lakini akiwa kwenye maficho alishindwa, alichoka. Ikabidi Mungu akamwambia nenda ukutane na mfalme. Eliya akawaita wale manabii wa Baali, wakafanya yale walioyafanya ili Mungu wao ashushe moto kuchoma yale madhabahu. Lakini kosa alilolifanya Eliya, Eliya aliua watu zaidi ya 400. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Eliya pamoja na unabii wake alifanya makosa siku hii. Hajatumwa aende kuwaua watu, na wala Mungu hajakubali watu wauawe. Lakini Eliya aliamuru watu zaidi ya 400 wauawe. Ndio maana nimesema kuna watu wengine wanaweza wakawa ni wachungaji, kumbe wao wanawatafuta familia ya Agape kuwatenganisha. Wewe unamwona huyu mtu labda ni mchungaji kama unavyomjua, lakini kumbe ndani yake yeye sio Roho wa Mungu tena anayemuongoza, anajiongoza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Wewe huku nje unamwona huyu ni mchungaji, kumbe matendo yake sio ya kiuchungaji, anakuwa anajiongoza yeye mwenyewe. Ni tabia za mwili wake yeye mwenyewe, sio tabia za Mungu.
Ndio hicho alichokifanya Elia siku hii. Sawa, Mungu wako ameshinda, kwa nini uwaue watu? Kwa nini watu zaidi ya 400 unaua? Kwa nini? Kwa hiyo anaongozwa na yeye mwenyewe, sio Mungu. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo sisi tunaweza tukafikiria tuko salama, kumbe kuna watu wanahangaika na maisha yetu. Msomaji, tusomee Mwanzo 19 mstari wa kwanza hadi 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kanisa, tunaelekea mwisho. Mwanzo 19 1 hadi 3.
Mwanzo 19:1-3 nasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni,
Ndiyo. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni,
na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Lutu akawaona,
Lutu akawaona,
akaondoka akaenda kuwalaki,
akaondoka kuwalaki,
akainama kifudifudi,
akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu,
akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi
karibuni na wasii,
mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu,
mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke mapema na mapema mkaende zenu.
hata asubuhi muondoke mapema na mapema muondoke zenu.
Wakasema, sivyo,
Wakasema, sivyo,
lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
lakini tutakaa uwanjani usiku.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Akawasihi sana, nao wakaja, wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye neno letu la pili, ufanye nini ili kuepuka hila za watu wabaya? Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi kama familia ya Yesu, kama familia ya kimungu, ukamwona mtu yupo kwenye matatizo, ni lazima usimame naye, ni lazima umsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahangaika kweli kweli hapa, kuna watu wanateseka sana, ambao mimi nimeshuhudia. Lakini unaweza ukashangaa baadhi ya watu wengine badala ya kuwa msaada kwenye familia yao, wao wanachochea. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia wa Agape, kama familia ya Kikristo, kama familia ya kimungu ambao tuna umungu ndani yetu, hatuwezi kuwaona watu wanahangaika tukashindwa kuwasaidia. Lazima tuwashike mkono, tuwaalike kanisani ili waje tupige maombi hapa na Mungu aweze kufungua vile vifungo vya kichawi ambavyo viko kwenye familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inawezekana kabisa hauwezi kumwambia mtu direct kwa sababu maisha nayo siku hizi sio mazuri. Ukaongea jambo ukaonekana wewe ndio mbaya, lakini mwalike kanisani. Maana akija hapa atakutana na watumishi wa Mungu, atakutana na watu wa Mungu, na vile vifungo vya kichawi, yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kwenye familia yatafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Msomaji, endelea kusoma 12 ya hapo Mwanzo 19. Umesoma ya 1 hadi 3, ruka 12 hadi 16. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. 12 hadi 16.
12:16 inasema, basi wale watu wakamwambia Lutu,
Ndiyo. Basi wale watu wakamwambia Lutu,
je, unaye mtu hapa zaidi?
unaye mtu hapa zaidi?
Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji,
mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji,
uwatoe katika mahali hapa,
uwatoe katika mahali hapa,
maana tutapaharibu sisi mahali hapa,
maana tutapaharibu sisi wenyewe, kwa kuwa
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
kilio cha Sodoma kimezidi mbele za Bwana,
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Lutu akatoka akasema na wakweze
Lutu akatoka akasema na wakweze.
waliowaposa binti zake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lutu ameambiwa kwamba mji huu tunakwenda kuharibu, akapewa ofa. Yupo mtu mwingine ambaye unaweza ukatoka naye. Lutu akaenda kuwatafuta wale wakwe zake ambao wamewaposa binti zake. Kuposa sio kuoa, kuposa ni kuchumbia. Wale ambao waliwachumbia wale mabinti zake, akaenda kuwaona ili aondoke nao. Endelea. Ndio.
Lutu akasema na wakweze
Lutu akasema na wakweze
waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa,
waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa,
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Hata alfajiri
Hata alfajiri
ndipo malaika wakamhimiza Lutu
ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka,
wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
mtwae mkeo na binti zako waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Akakawia, akakawia kawia,
Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo kwanza. Sasa Lutu ameshapewa ofa, tunaondoka, au waambie watu ambao wako tayari wakwako nao wajua. Lutu akaanza kucheza cheza. Lutu anafanya sambla, hajajua kwamba kweli story itakamilika muda si mrefu, kwamba huu mji utakwenda kuharibiwa. Lutu akaanza kucheza cheza. Sasa ndivyo tulivyo watu wengine. Hata unaweza ukaambiwa huyu mtu huyu uliye naye rafiki yako sio mwema kwako, lakini wewe unafikiria labda ni utani, kumbe ni huyo huyo atakwenda kukuua, ni huyo huyo atakwenda kukuumiza. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo Lutu akawa anacheza cheza, anafanya fanya samla, watu wanamwona, malaika wanamwangalia tu. Endelea.
akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono,
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili,
na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia,
kwa jinsi Bwana alivyo wahurumia. Simama Sumia, simama.
alivyomhurumia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wale watu ambao sisi kama wanafamilia ya Mungu tumeona kwamba hawa watu wako kwenye matatizo, na tukiwaacha hivi wataumia kweli kweli. Ni lazima tuwashike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwashike mkono, tuwaondoe kwenye matatizo, tuwaalike kanisani waje tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu na tuombe pamoja. Lutu alikosa hata muda wa kuchukua nguo ambayo alikuwa anaitaka kwa sababu ya kucheza cheza. Ameshaambiwa jiandae, tunaondoka, lakini anacheza cheza tu. Ilibidi wamshike mkono na mkono wa mke wake na mkono wa binti zake, wakaondoka naye. Kama alikuwa anapenda sana godoro lake lilibaki. Kama alikuwa anapenda sana kiatu chake, sijui kiatu gani cha kwenda nacho kwenye fete, kilibaki kwa sababu ya kucheza cheza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye haya maisha kuna watu wale ambao tunawajua kabisa wanapitia matatizo, lakini sisi kama nuru ya dunia, sisi kama nuru ya ulimwengu, sisi ambao tunakuja hapa kanisani kila siku kumwabudu Mungu, ni lazima tukawe msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunakaribia mwisho, tusichoke sana.
Angalia kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13. Karibu. Yakobo 5 mstari wa 13. Yakobo 5 mstari wa 13. Umepaona 13 hadi 15. Yakobo.
Joel,
James nafikiri.
James.
Yakobo 5:13
5:13 hadi 15.
13 inasema hivi:
Ndiyo.
mtu wa kwenu
Mtu wa kwenu
amepatikana na mabaya,
amepatikana na mabaya,
aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
aombe. Ana moyo wa kuchangamka.
14.
Yakobo
Ndiyo Yakobo
13 5:13.
13 5:13 ndiyo.
Okay.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
Ndiyo. Okay, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo unapopatikana na mabaya, kikubwa ni kufanya nini? Ni kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona mambo yamekuwa mengi kwenye familia yako, mambo yamekuwa mengi kwenye maisha yako, mambo yamekuwa mengi kwenye watu ambao unawajua wewe, omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mchungaji Mwenda aombee neno hili.
Yawezekana umeguswa na neno hili, nafasi iko hapo. Tumeambiwa habari za nuru, akaambiwa kwamba unakawia kawia, unacheza cheza,